Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa Badilika-tv, mbele yako ni shabiki na mwanachama influencer wa Taifa Stars. Na hatimaye jana kama tulivyoona wote Taifa Stars imefanikiwa kuingia hatua inayofuatia. Nipo na ndugu yangu hapa na ana furaha kabisa. Habari yako?
Bwana salama, vipi hali?
Salama, sijui wewe.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwa majina yako nakuita nani?
Ya bana, kwa majina yangu naitwa Kefa Chengula, lakini alimaarufu Mzee wa Fact. Kwa hiyo ukiniita Kefa Chengula au Mzee wa Fact utakuwa umekosea. Yeah.
Mzee wa Fakti, naamini na wewe ni mmoja wapo wa watu ambao wamefurahi Taifa Stars kuingia hatua inayofuatia ya robo ya 16 bora.
Yeah.
Una lipi la kuongea kuhusu timu?
Kubwa zaidi ni kupenda kuchukua nafasi hii kuwapongeza viongozi kwa maana ya serikali, shirikisho pamoja na benchi la ufundi. Unajua sisi wa Tanzania wanasema umdhaniaye kumbe siye, lakini end of the day kiukweli tumetolewa kimasomaso na kocha mkuu wa timu ya Tanzania Miguel Gamondi, Super Gamondi, kwa sababu yule ndio kocha pekee wa Kiargentina ambaye ameandika rekodi mpya ya kuwa kocha wa kwanza kuifikisha klabu ya Tanzania kwenye hatua ya 16 bora. Kwa hiyo sisi wa Tanzania cha kwanza kabisa tunamuombea kocha Miguel Gamondi kuhakikisha tunamsapoti, tunamtia nguvu, tunamuombea kuhakikisha timu yetu ya Tanzania inaweza kufika quarter final, then semi final, na ikiwezekana kama Mungu atakuwa upande wetu, basi tuweze kufika fainali ya AFCON, kwa sababu wanasema kwenye mpira hakuna kisichowezekana, lolote linaweza likatokea. Cha msingi ni kutia jitihada, na jitihada zinaonekana kabisa kwamba sisi wanachama wa Tanzania Influencers Promotion tunaunga juhudi za Mheshimiwa Rais Mama Samia na Watanzania kwa ujumla kuhakikisha timu ya Tanzania tunafanya hima hima kuhakikisha timu yetu inaenda kufanya vizuri, na so far tunampongeza kwa maana ya wizara Makonda yupo kule anatia hamasa na tunaona timu yetu kweli inafanya vizuri, na bonus ambazo zinatolewa zinatolewa kwa haki na tunaona wote hadharani na wanazipata, na ndio maana hicho kitu kimepelekea timu yetu ya Tanzania kufanya vizuri. Kwa hiyo sisi binafsi wa Tanzania tunapongeza sana, tunafurahi sana na Tanzania saizi Watanzania tunatembea vifua mbele. Unajua jirani zetu wa Kenya na Waganda walikuwa wanatuzodoa sana hapa katikati, lakini imekuwa ni vice versa. Ndio maana nimekwambia umzaniae kumbe sie. Kwa hiyo sisi wa Tanzania cha kwanza kabisa tunashukuru, tunapongeza kwa sababu timu yetu ya Tanzania imefanya vizuri, tumeingia hatua ya 16 kibabe. Unajua anasema best loser. Best loser siku zote ndio huwa anaenda kuchukua nini? Kombe, kwa sababu Ivory Coast aliingia kama best loser, lakini end of the day akaenda kuchukua nini?
Kombe.
AFCON. Kwa hiyo hata sisi wenyewe tuambie tutaingia kama best loser, lakini end of the day tuwahakikishie kwamba this time we call hard way the only way, njia ngumu na ndio njia pekee, kwa sababu hata Zambia wamewahi kuchukua hili kombe la AFCON. Sasa kama timu kama Zambia wamechukua AFCON, why sisi? Na Zambia na Tanzania sisi ni wakubwa kwa Zambia kuliko sisi, na sisi ndio tuliowapelekea uhuru, yani tuliowasaidia Zambia kupata uhuru. Sasa kwa nini timu ambayo tumeisaidia sisi kupata uhuru, nchi ambayo tumeisaidia sisi kupata uhuru wana kombe, afu then sisi hatuna kombe? Ni aibu, ni fedheha. Na ndio maana sisi wa Tanzania tumesema safari hii ni zamu yetu, na ndio maana tumeingia hatua ya 16 bora, na tunauhakikishia Watanzania kwamba safari hii ni ama zetu ama zao, kwa sababu tumeshasema tumeshachoka kuwa watu ambao tuna protect wenzetu. Kwa hiyo sisi target yetu safari hii ni kuhakikisha tunaunga mkono project za Super Gamondi na kuunga mkono serikali kuhakikisha timu ya Tanzania au sisi wa Tanzania milioni 60 tunaweza kuipambania timu yetu ili tuwe mfano wa kuigwa kwa mataifa mengine, kwa sababu Tanzania ni taifa kubwa, inatakiwa tuonyeshe ukubwa wetu duniani, kwa sababu sisi hapa tulipofikia kuingia hatua ya 16 bora si kwa fluke, ni kwa uwezo, na ndio maana wao ambao walikuwa wanatubeza imekuwa ni vice versa. Wao wamerudi nyumbani na mabegi yao, sisi tumetinga hatua ya 16 bora. Kwa hiyo sisi wa Tanzania tunafurahi sana na tunapongeza sana.
Wewe kama influencer wa timu ya taifa, kuna wale ambao tayari walikuwaga washaikatia tamaa Taifa Stars, yani wao wakicheza wanaona wakifungwa sawa, wasipofungwa sawa. Kwa hichi kinachoendelea inaonekana kama watu wanageuza mioyo yao nyuma na kuanza kuifuatilia Taifa Stars. Una lipi la kuambia wale ambao bado hawajaanza kuipa imani Taifa Stars?
Unajua sisi wengine jinsi tulivyoumbwa, yani sisi Tanzania, yani sisi ni Watanzania, hatuna nchi nyingine tofauti na Tanzania. Yani sisi Tanzania ikifungwa ni yetu, ikipata sare ni yetu, ikishinda ni yetu, kwa sababu tunaamini sisi taifa letu ni nini? Ni Tanzania, hatuna taifa lingine. Lakini vile vile hata hao wanaoikatia tamaa timu ya Tanzania hatuwezi kuwabeza, kwa sababu wanasema maoni ya mtu hayapigwi rungu.
Vile vile nipende kuchukua nafasi hii kuambia Watanzania wenzangu kwamba tuwaunge mkono viongozi wetu, tuwaunge mkono wachezaji wetu, kwa sababu wachezaji wetu wanavyoziona hizi clip au hizi interviews zinaenda mtandaoni, maana yake wanaona kabisa Watanzania milioni 60 ambao tuko huku Tanzania tunawaunga mkono viongozi wetu au wachezaji wetu ambao wako kule Morocco ambao wanapigania logo au nembo ya bendera ya Tanzania. Kwa hiyo mimi binafsi nipende kuambia Watanzania kwamba tuwaunge mkono Watanzania wenzetu ambao wako kule Morocco ambao wanahanikiza timu yetu kufanya vizuri. Kwa hiyo mimi niwaambie wanaoibeza waache waendelee kuibeza, lakini sisi ambao tunaamini katika Taifa Stars acha tuendelee kuiamini katika Taifa Stars, lakini nikuthibitishie safari hii timu yetu tunaenda kuonyesha maajabu, kwa sababu anasema hivi, ukishindwana naye basi ungana naye.
Naam.
Kwa hiyo sisi tunataka tuwaonyeshe kwamba tukishafanikiwa basi naamini wale wanaotubeza wataungana na sisi. Kwa hiyo cha kufanya sisi ni kuhakikisha tunatengeneza njia. Unajua hata hizi barabara zinavyotengenezwa watu wengi huwa wanakuwa kama hawaamini, lakini ikishatengenezwa wanakuwa ndo watu wa kwanza kupita kwenye hizo barabara. Kwa hiyo nataka nikwambie kitu kimoja, Miguel Gamondi anaenda kutengeneza barabara, wengi wanambeza, lakini akishamaliza kutengeneza zile barabara, sisi ndio tutakuwa wa kwanza kwenda kufanyaje, kuzipita. Kwa hiyo nataka nikwambie kitu kimoja, kazi ya mwanaume mwachie mwanaume aifanye. Hawa wanaotukatia tamaa, tunataka tuwathibitishie kwamba sisi Watanzania milioni 60 ni wanaume, tumeingia kulipambania jambo letu na tuna uhakika 100% timu ya Tanzania tunaenda kuwa kifua mbele. Sisi kama taifa promotion tunataka tuwathibitishie tunaenda kufanya wonders, tunaenda kufanya maajabu. Kwa hiyo mimi binafsi nina furaha sana, na jana sijalala mpaka saa hizi unavyoniona saa hizi ndugu yangu, hivi unavyoniona saa hizi ndio nimetoka kuamka. Kwa sababu gani? Timu yetu imefanya vizuri, na huko wenzetu majirani zetu Waganda, wa Kenya wanaona, na tumeshakuwa ni mfano. Kama sitakuwa nimekosea, ni taifa la kwanza East Africa ambalo limefanikiwa kuingia kwenye hatua ya 16 bora. Kwa hiyo haya ni maajabu, na haya maajabu ameyafanya kocha Super Miguel Gamondi. Kwa hiyo mimi binafsi kama Kefa Changula ninafurahi sana, ninawapongeza sana na ninampongeza sana kocha wangu Miguel Gamondi.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.